Yohana sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 9. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo na matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mstari wa 3 unasema, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Mstari wa 4 unasema, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Then mstari wa 7 inasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Kuna mambo kama matatu hapa. Jambo la kwanza, kuna wakati. Jambo la pili ni namna ya utendaji kazi wa vitu. Ukiangalia kuna birika lenye matao matano, ndani yake kuna viwete, ndani yake kuna wagonjwa, na ndani yake kuna waliopooza. Yule malaika akishuka kutibua maji, haijalishi ni kiwete, akiingia atapata muujiza wake. Haijalishi ni kipofu, akiingia atapata muujiza wake. Haijalishi ni mgonjwa, akiingia atapata muujiza wake. Kwa hiyo unapokuja kwenye uwepo wa Mungu, kila mtu anakuja na haja ya kwake, kila mtu anakuja na hitaji la kwake, kila mtu anakuja na shida ya kwake. Anapoenda mbele za Mungu mahali popote pale, haijalishi chochote ambacho unatamani unataka Mungu akusaidie, anapokuja anakuja na full package ya kila kitu, kila mmoja kumega portion ya kwake ambayo anahitaji. Ndio maana alipokaa siku ya Pasaka akaumega mkate, akampa kila mmoja kipande kipande. Kwa Mungu anaposhuka mahali, anashuka na kila kifurushi cha kila mmoja ambaye anahitaji mahali popote. Hilo ni jambo moja la msingi kubwa sana, si ndio? Kwa wakati mmoja kiwete anainuliwa, wakati huo huo kipofu anaweza kaona, mgonjwa anaweza kupata uponyaji wake, wakati huo huo mwenye mzigo wake kuondoka, wakati huo huo nira ikavunja kwenye shingo ya mtu. Kila mmoja kwa nafasi ya kwake na kwa kiwango ambacho anahitaji, kwa kila mmoja. Haijalishi huyo ana kiu ya nini, wewe kiu yako Mungu anaweza kukutana nayo, wakati huo huo anakutana na kiu ya mtu mwingine. Lakini kwa wakati huo huo kumbuka, wakati ni necessary, ni kiungo au ni hitaji maalum na muhimu ambalo Mungu analitumia kufanya kitu kwenye maisha ya mtu. Kila kitu kwa Mungu kimefichwa kwenye time. Biblia inasema kuna wakati malaika alikuwa anashuka. Kwa Mungu alikuwa hashuki kila wakati. Ile package ilikuwa haiji kila wakati. Kuna wakati maalum ambao Mungu alikuwa anashusha kitu kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya viwete, kwa ajili ya vilema, kwa ajili ya vipofu, kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya kwenye ya wahitaji mbalimbali. Pale kuna wakati maalum. Kwa hiyo upokeaji wa mtu, jibu la mtu lilitegemeana sana na yeye kuwa sensitive kwenye wakati husika ambapo Mungu ameleta kitu cha kwake ili akidake. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka. Kama kuna wakati, maana sio kila wakati. Kwa kitu cha kwanza, unapokanyaga mahali popote pale kwenye uwepo wa Mungu, lazima uhakikishe kuanzia sekunde ya kwanza unakanyaga, umejiconnect na uwepo wa Mungu mpaka sekunde ya mwisho unatoka. Kwa sababu wakati usiojua wewe, saa usiodhani wewe, chochote ambacho ni cha kwako kiza kikaachiliwa kwenye mazingira ya kwako na kikakupita bila kujua kwamba kimenipita. Yesu alikuwa anatembea barabarani, kuna mmoja mama anatoka na damu miaka 12, akasema moyoni mwake, nitajisogeza niguse pindo la vazi lake, nikigusa tu msiba wangu utakauka. Na akapenya kwenye watu wengi, akagusa pindo la vazi la Yesu, pale pale damu ikakoma. Kumbe kuna nguvu itoka kwenye vazi la Yesu ikaingia mpaka kwenye mfumo wa tumbo la kwake, ukafunga ile damu kutoka. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Petro akasema, Bwana, watu ni wengi wanakuzongazonga, kila mtu anakugusa, unaulizaje nani amekugusa? Akaambia, kuna mtu amenigusa kwa sababu kuna nguvu imenitoka. Kwa hiyo walimgusa wengi sana, walimsonga wengi sana. Kuna wengine walipigania hadi kikumbo, sio tu pindo la vazi. Kuna wengine waligusa mpaka mkono wake, ila hawakupokea chochote.
Kuna wengine alipigana kikumbo ila hakupokea chochote. Alikuja akagusa pindo la vazi akapokea alichokikusudia. Unaweza ukawa kwenye uwepo wa Mungu muda na muda na usitoke na kitu. Unaweza ukawa chini ya hema ya uwepo wa Bwana usitoke na kitu. Unaweza ukawa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu amekuja na kiwango na kifurusha kwako. Sikiliza, kwenye wale watu walioenda wakagusa wakampigana naye vikumbo na wakabanana naye, Yesu anapita kwa kujibana, kwa kujibanabana. Kuna waliokuwa na matatizo yao, kuna waliokuwa na shida zao, kuna waliokuwa na mizigo yao, kuna waliokuwa na wagonjwa majumbani mwao, kuna waliokuwa na njaa, kuna waliokuwa na ukata, kuna waliokuwa na kila shida, ila waliondoka na shida zao. Sio sababu Yesu ameshindwa kuwasaidia, ni sababu wao hawakujua timing, hawakujua kujiconnect na walikaa kizembe kwenye uwepo wa Bwana. Biblia inasemaje? Yesu alipokuwa nyumbani akihubiri, na uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu zilikuwepo kuponya. Hakuna aliyeponywa isipokuwa yule aliyekuwa hawezi, alikuwa kwenye kitanda, amepelekwa na rafiki zake, wakaona hakuna njia mlangoni kupita, wakatoboa dari wakamshusha chini. Biblia inasema na uwezo wa Mungu ulikuwa umejaa mule ndani kuponya, ila hakuna aliyeponywa isipokuwa yule mmoja. Hata wale waliompeleka mwenzao hawakupata muujiza wao isipokuwa yule aliyepelekwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua kujiconnect na uwepo wa Mungu uliokuwepo mahali. Si kila wakati Mungu anaweza kufanya chochote anachotaka kufanya, ila kuna wakati ambao Mungu anafanya kitu kwa ajili yako. Na mmoja anaweza kufanya naye kipindi cha praise, mwingine anaweza kufanya naye kipindi cha maombi, mwingine anaweza kufanya naye kipindi cha neno, mwingine labda kwenye kipindi cha sadaka akafanya naye kitu, kwa sababu anafanya kwa kadri anavyoona yeye, kwa kadri anavyotaka yeye, na kwa kiwango ambacho unajiunganisha nacho. Mstari wa 7 unasemaje? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Kuna mambo mawili kwenye huo mstari. Jambo la kwanza, visingizio. Siku ambayo utaamua moyoni mwako kwamba sitamlaumu mtu kwa ajili ya mambo ya maisha yangu, utakapoamua kwa kukusudia kwamba sitamlaumu mzazi, sitamlaumu ndugu, sitamlaumu rafiki kwamba ameshindwa kunisaidia, ameshindwa kunishika mkono, ameshindwa kunivusha hapa, siku utakaoacha kulaumu, ndipo siku ambapo utaanza kupiga hatua ambazo unapaswa kupiga hatua. Biblia inasemaje? Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kimbilio lake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kuna mambo anaongelea pale, mojawapo ni kwamba hataona fursa zinapokuja, hataona, atakuwa kama fukara nyikani. Unakuwa nyikani then fukara, unakuwa kama fukara nyikani. Neno kama ni ulinganifu wa utendaji kazi, kwamba namna ambavyo maisha ya fukara yanavyokuwa na maisha ya nyikani yanavyokuwa ndivyo ambavyo utaonekana huko nyuma. Kwa yanakuja yanajizalisha kwenye maisha yako. Uko katikati ya mazingira mazuri, uko katikati ya fursa nyingi, uko katikati ya mipenyo mingi, ila hutoiona hiyo mipenyo, hutaona hizo fursa. Na katikati wakati wengine wanazaa, wewe utakuwa hauzai. Kuna namna itakuwa inakata kwenye maisha yako. Ndio maana mwanadamu sio sababu ya wewe kufeli. Mzazi wako sio sababu ya kufeli. Ukifeli jilaumu wewe na Mungu wako, nenda mbele zako, fanya toba, kaa vizuri na Mungu wako. Iwe marufuku kumweka mwanadamu kwenye safari ya maisha yako, kwenye mambo ya maisha yako, kwamba asingekuwa fulani ningekuwa hapa, asingekuwa fulani, no, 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 asingekuwa fulani, asingekuwa fulani, asingekuwa wewe. Mtu yoyote usimfanye kuwa sababu ya mkwamo wa aina yoyote kwenye maisha yako. Mtu yoyote 2025 unapoingia, uingie bila kumbeba mtu au kumnyoshia mtu kidole wala kumlaumu mtu, isiwe mzazi wako, isiwe nani yako, isiwe mtu yoyote yule. Sababu kwanza hakuna mtu ambaye anawajibika na maisha yako isipokuwa Mungu peke yake. Wakati wazazi wako wanakuzaa hawakuweka mkataba na mtu yoyote. Hata wazazi wako wenyewe hawakufunga mkataba kwamba tukuzae wa kike au wa kiume. Walishtukia tu umekuja, kama ni wa kike wakakupokea, kama ni wa kiume wakakupokea. Hawakujua kwamba utakuwa mfupi au mrefu. Kwa hiyo wao sio sababu. Huyu jamaa kilichomkalisha miaka 38 pale, miaka 38 yuko pale pale hajahama. Wanaokuja wanamkuta, wanamwacha, wanaondoka. Miaka 38 yuko pale. Mmoja wapo kwani kisingizio, sina mtu wa kuniweka. Nani akuweke? Kuna aliyefunga mkataba na Mungu kwa moja duniani. Mungu anaenda kujua kwa nini ulikuja duniani, akakota kwa mapenzi yake, kwa makusudi yake, anajua yeye. Kwa kila kitu juu ya maisha yako ni kwa Mungu, sio kwa mwanadamu, sio kwa mama yako, sio kwa baba yako, sio kwa mjomba wako, sio kwa binamu yako, sio kwa shangazi yako, sio kwa ndugu yako yote, ni kwa Mungu peke yake, sababu yeye ndiye aliyekuleta. Hiyo roho nani aliyoiumba? Nani aliyekutengenezea kidole? Nani aliyekutengenezea jicho? Nani aliyekutengenezea miguu? Nani aliyekuwekea akili ndani? Si Mungu. Kwa Mungu ndiye anawajibika na maisha yako 100%. Siku utakapoondoa kile na kisingizio, ndipo ambapo utakapoanza kuchukua hatua ya maisha, na ndipo utakapopiga hatua. Mstari wa 7 anasemaje? Yesu alipomwona yule akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Swali ilikuwa ni ndio au hapana? Yeye akaanza kujielezea. Sikiliza, unapoona unamlalamikia mtu kumeingia ndani yako, uwe na uhakika kuna swali umeulizwa katika ulimwengu wa roho. Unless Labda wewe ile part ya sensitivity imekufa. Ila unaposikia kuna haja ya kulalamika, kuna haja ya kumnyosha mtu kidogo kwamba isingekuwa fulani, uwe na uhakika ndani yako kuna swali umeulizwa, unataka nikutendee hiki? Baada ya kumwambia Mungu ndio, wewe unaanza kunyosha kidole. Katika ulimwengu wa roho, sikiza nikwambie, haulaumu mpaka kwanza kuna mazingira yamekuja akafanya ukumbuke. Kama ni hivyo, mbona kabla tujaongea juu ya jambo fulani ulikuwa hujalaumu? Mbona jana usiku ulikuwa hujamuwaza unayemuwaza? Mbona juzi hukumuongelea unayemuongelea? Mbona saizi ndio unayemuongelea? Mbona saizi ndio unamuwaza? Ni kwa sababu kuna kitu kimeingia ndani yako, kinakuja na pressure ya kukupush uchukue hatua, au kinataka kikuonyeshe fursa, kikuonyeshe mlango wa kutoka. Na baadaye kuna ule mlango, wewe ghafla unaweka kisingizio pale. Huu Yesu amekuja, ni mlango wa huyu kiwete kutoka, ni mlango anatakiwa apite pale kwa Yesu atoke. Kumbuka Yesu anasemaje? Mimi ndimi mlango. Yohana sura ya 10 inasemaje? Anapoongea swala la mchungaji na kondoo. Yesu ni mlango, anatakiwa apite hapo afike kwenye mahali ambapo anatakiwa kufika. Ghafla anaweka visingizio, sina mtu wa kunitia birikani. Pointi ya pili kwenye huu mstari, pati ya pili inasema hivi, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Shida ya huyu aliyekuwa hawezi haikuwa kujaribu kuingia, ni bidii na juhudi anayoiweka katika kujaribu kuingia. Kwa hiyo uwezo wa kuingia ulikuwa ndani yake. Anasema hivi, ila wakati ninapokuja mimi, kwa huwa anakuja. Aliposema kwamba sina mtu wa kuniweka, kama huna mtu, kwa nini ulikuwa una move? Maana paka kuna movement anazifanya. Angekuwa yuko stationary, amekaa tu hapo, ha move, tungesema sawa. Lakini huyu anasema kwamba lakini kila ninapokuja mimi, maana huwa anakuja. Malaika anapotibua na yeye huwa anakuja kuingia. Ila uvivu, uzembe, ulele mama lele mama ulikuwa umemvaa kama vazi kwa sababu ya kusubiri mtu amweke. Namna anavyofanya mambo 2025, kusudia kufanya mambo kwa staili tofauti, kwa juhudi tofauti, kwa bidii tofauti, kwenye kila kitu unachokitafuta, kwenye kila jambo unalolitaka. Kama ni shule, ni mwanafunzi, weka kwa namna ambayo hujai kuweka huko nyuma. Kama ni kwenye biashara, tafuta namna ambazo hujawahi kuziweka. Kama ni kazini kwako, tafuta vitu ambavyo hujawahi kuweka eneo lako la kazi. Fanya kwa namna ambayo hujawahi kutokea hapo kabla, sababu namna unavyofanya inaamua kile unachopokea. Namna unavyofanya inaamua muda utakaokaa hapo. Uende kwa kasi au uende taratibu, upige hatua speed au upige hatua kidogo, upokee unachokitaka kwa kasi au upokee unachotaka taratibu. Yule jamaa amekaa pale miaka 38, amekaa pale kwa kipindi kirefu sana, kwa sababu ya namna anavyofanya, namna anavyoenenda. Anasema napotaka kufanya huja mwingine mbele yangu. Mtu anakupitaje? Anakuja na kukuta hapo, anaingia na anatoka na kuacha hapo. Kama ni mambo ya kiroho, namna unavyofanya, anaokokaje mtu leo? Anaomba zaidi yako, anajua neno zaidi yako, kuna namna ana mahusiano make na Mungu mazuri kuliko wewe. Una miaka 2, una miaka 3, una miaka 4, kivipi anakupita? Namna unavyofanya, usije ukasahau swala la time. Mungu amefungwa na time. Mungu ni Mungu wa nyakati, ni Mungu wa majira. Biblia inasemaje? Kila jambo na wakati wake na majira, kila kusudi chini ya mbingu. Majira ya kupanda na kuvuna, kuna muda na wa kwake na kuna majira ya kwake. Kwenye Mwanzo inatuambiaje? Nchi dumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hali. Mungu ni Mungu wa taratibu na majira na nyakati fulani. Anatenda mambo kwa wakati fulani na kwa majira na nyakati fulani. Kwa ukimiss kwenye time, unakuwa ni sawa sana mtu ambaye anaenda kupanda wakati wa kiangazi akidhani ni masika. Wakati wengine wanavuna, wewe ndo unapanda. Utapata hasara tu. Lazima ujifunze kutembea na Mungu kwa muda ambao anataka kufanya jambo. Uwe sensitive ndani yako. Unaposikia kitu kinashuka ndani yako, kidake na kifanyie kazi. Ila bidii unayoiweka pale, weka bidii kubwa, weka juhudi kubwa, weka nguvu kubwa. Lakini usisahau kuondoa kila aina ya kisingizio. Yaani kusudia kwamba kuanzia leo mimi maisha yangu ni mimi ni mimi. Mtu akifanya kitu kwenye maisha yangu, asante Yesu. Asipofanya, asante Yesu. Akinisaidia, asante Yesu. Asiponisaidia, asante Yesu. Akinitukana, asante Yesu. Asiponitukana, asante Yesu. Akinisupport, asante Yesu. Asiponisupport, asante Yesu. Na kuangalia wewe na wewe peke yako. Ndio maana Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwako wewe Bwana, usiyelala usiosinzia. Unatoka kwako wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wangu unatoka wapi? Kwako wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wangu, Daudi hajasema utatoka kwa baba yangu, utatoka kwa mama yangu, utatoka kwenye elimu yangu, kwenye ujuzi wa kwangu, kwenye maarifa ya kwangu, kwenye connection hizo nazo. Msaada wangu utatoka kwako wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Usiache mguu wako usogezwe, usiyelala usiosinzia, unanilinda mchana na usiku. Ndiko msaada wangu unakotoka. Kuanzia leo kusudia kwamba maisha ya kwangu, mienendo ya kwangu, hatua za kwangu nitatoka kwa Mungu peke yake. Nikisema hivyo simaanishi kwamba usionane na watu, simaanishi kwamba usiongee na watu, simaanishi kwamba usitafute mipenyo, lakini kwenye swala la mkwamo wa kwako, kwenye swala la mlima wa kwako, kwenye swala la shida ya kwako, usimnyoshee mtu kidole, usimlaumu mtu. Jilaumu mwenyewe kama ulikwama, lakini usimlaumu mtu. Na mtu yoyote ambaye Mungu anakupa ndani yake kumfuata, mfate.
Ongea naye. Una mawazo ya kuwashirikisha watu, washirikishe. Wakikusapoti sawa, wasipokusapoti ondoka. Sababu kumbuka, chochote kile duniani ambacho ni cha mambo ya mwilini, Mungu hatafanya bila kutumia mtu, ili unalo ulijue. Kwa usije ukajitoa ufahamu kwamba pastor amesema Mungu peke yangu, afu kaanza kudharau watu, ukachana na watu. Hata Mungu akupa wazo la kumuona mtu anasema siwezi kuona, sababu Mungu anasema unaenda kuonana naye, unaongea naye.